Vijana nchini Rwanda wamehimizwa kulinda ukweli kuhusiana na mauaji ya halaiki ya mwaka wa 1994 yaliyolenga Watutsi. Wito huu ulitolewa na waziri wa masuala ya vijana na sanaa Sandrine Umutoni, aliyesisitiza kwamba kumbukumbu ni muhimu katika kuunda mustakabali wenye umoja na ufahamu. Alisema haya Ijumaa Aprili 10 mwaka 2026 katika awamu ya kwanza ya Cine Kwibuka, jukwaa jipya la sinema linalolenga kuhakikisha kumbukumbu kupitia filamu. Hafla hiyo iliyoandaliwa huko Canal Olympia Rebero na inahusiana na maonyesho ya filamu mbili za matukio halisi ambazo ni Reclaiming History: Colonial Roots of Genocide in Rwanda iliyoandaliwa na Samuel Ishimwe wa asili ya Rwanda na Mathias Frinkel. Nyingine ni Things We Don't Say iliyoandaliwa na Ornella Mutoni wa asili ya Rwanda anayeishi jijini London nchini Uingereza. Waziri Umutoni alisisitiza kwamba kipindi cha Kwibuka ni muhimu sana katika kukumbuka waathiriwa, kusimama na walionusurika na kuangazia jukumu la pamoja la kitaifa. Filamu hizo mbili, alisema, zinaangazia masuala mawili ya ukweli kwamba mizizi ya mauaji ya halaiki ilikuwa katika historia ya muda mrefu ya migawanyiko na upotoshaji, na pili, athari zake zinahisiwa na vizazi kadhaa. Huku akikiri kuhusu jukumu muhimu la filamu kama chombo cha simulizi, kama daraja la kati ya vizazi, nafasi ya majadiliano na chombo cha kulinda kumbukumbu na ubinadamu, Waziri Umutoni aliwataka vijana kuchukulia historia hiyo kama jukumu la kitaifa.
We were being killed like flies and as we were being called cockroaches, snakes, and this dehumanization.
What's happening? Why are you leaving? If you leave us, they are going to kill us. So at that time, because she was young, she was part of the young people that slept on the floor so that the UN peacekeepers do not leave. However, they stepped on her hands, and the UN peacekeepers started using grenades to just try to scare them so they can leave, so they can make way for the vehicles. And then eventually they shot in the air, which made them scared. And then that's when the convoy of the UN peacekeepers departed from Eto. And from there on, they started the